Iko Nini.
Iko Nini.
So kuna story fulani ile Mr. Okeno Moranga alinishtua juu yake, na hii story ilikuwa juu ya kuna soja fulani wa Kenya ama soja wa US but Kenyan origin, ule alikuwa arrested on Friday on charge ya kudedisha dem yake.
Mm. Yeah. Mm.
So the first time nilisikia hii story, of course, alafu nikasikia ni soja, niliamua acha nitulie kwanza, cause nilikuwa nafikiria most probably ni msee alikuwa deployed majuu, najua.
Mm. Mm.
Alafu afterwards akarudi akiwa na PTSD, cause unajua kwa PTSD ukirudi waga niko umechizi tu, uko tu pale, hata mlango ikibangiwa, hey, msee na PTSD waga ni na PTSD ni kitu kama ile nani David Etale aligo through.
Mm. Yeah. Yeah.
Anga tukiwa hapa na David Etale akisema that advice yake to any human on earth is never join the military, si ndio?
Mm. Yeah, do not join it, yeah.
Yes. So nilikuwa nafikiria ni hivyo, but sasa story more information inaendelea kutokea juu ya huyu msee, like udem anaitwa Suga Shambi alifanya video, and on the video she talked about this guy and why he was arrested. And ukisikia ile reason ilifanya akaarestiwa, unacheki vile watu waga ni watu wa ajabu hapa.
Mm-hmm.
Acha tusikize Sue.
Okay guys, kuna kitu imetokelezea hapa Killeen, Texas ama Killeen. Killeen, Texas, watu wengi wenye wanajua Killeen, Texas ni kwa army. Ni kwa army, okay? Sasa kuna huyu jamaa anaitwa John Mwangi. He's 42 years old na ako kwa army. Alikuwa ameoa Esther Mwangi, okay? Na wako na watoi sijui wawili, right? Sasa huyu one day wakaenda kwa party, okay? Kwenda kwa party, Mwangi, John Mwangi akagongewa nani? Esther, okay? Hiyo kitu ikaisha, wakagongana, wakagombana, wakagombana, hiyo kitu ikaisha. Sasa juzi on the 21st of February, juzi akaenda wakagombana, every time wana fight, wana fight, wana fight. Sasa John Mwangi alichukua.
Yes. Sasa John Mwangi alichukua.
Mm.
So John Mwangi alienda hapa ame unalive huyo dem, and walikuwa na watoi wawili.
Matters to the heart, eh?
So one of the things that at least nikisikiza hii story juu inanikasirisha kabisa, the only silver lining kwa hii story ni ya kuumiza watoi. Kuna mafala umiza mpaka watoi. Kulikuwa na watoi wawili kwa hao.
Mm.
So watoi wawili, I think juu watoi wetu wa siku hizi wale wanavaa ma headphones na nini, they didn't even know what had happened in the house, unajua. But watu wengine wale wako in other houses ndio walisikia hizo shots, wakaita makarao juu ya disturbance. So vile makarao walikam wakapata huyu dem yuko kwa floor. Alafu sasa, so the story is huyu msee alikuwa anachezwa, yes, amededisha huyu dem, alafu amemdedisha wapi?
Mm. Yeah.
Place inaitwa Killeen, Texas.
Oh,
Texas ni place bado iko na the death penalty, si ndio?
inaitwa killing.
Yes.
So you made a killing.
Yes. And that's now anaenda kujua juu.
Okay. Okay.
So tukiangalia juu ya Texas, ukienda tu Google juu ya Texas na so is a death penalty, eh?
Mm.
Utapata, cause that's what he's going, cause anaenda kuchajua na first degree. Yes? Cause first degree anaenda kuchajua nayo juu ya nini? Ni juu mlikosana,
Na mmekuwa mkigombana.
mlikuwa mkigombana, yes?
Yeah. Mm.
But this could not have reached here kama Mr. John Mwangi hapa alikuwa anasikiza Iko Nini. Iko Nini tushai advice giwase. Like kuna hata hiyo clip iko go round ikisema that me personally I'm not a strong man. Mi dem akinicheza story inaishi hapo.
Mm.
Hakuna kuforgiviana. So the fact that sita kuforgive, sitakuwa na time yote ya kukudedisha.
Yeah.
Wewe enda kivyako, mi wacha niende kivyangu.
Mm.
Wewe enda upokee kule unaenda kupokea. You're not the only one in the world.
Kuna watu heal, like kuna those strong dudes, eh?
Nacheki.
Wenye wanagongewa fiti na dem anaenda for like one year na you don't even know the nigga you got.
Yeah, those are strong. Yeah.
Eh, unajua the guy mwenye amekuwa kitap na unaichukua na mna shake hands na mnaendelea nini na safari.
Okay.
Ah, ah, guy.
Yeah. Mi nilishaambia jo, me I'm not strong enough. Me I'm not built like that.
You're not built like that.
Mi ukishaenda huko nje, cause hata mademu wajiteteaje, it takes more effort kwa dem kufanya hizi vitu than sisi.
Eh. Mm.
Sisi najua first of all vile musemaga juu ya nature, you are letting, wewe ndo unaingia ndani ya body ya mtu. Acheki.
Mm.
So but yeye sisi yuko nje yetu. So the fact will invite mtu ndani yako,
Ulimwelcome.
Alafu mimi nafaa kurudi hapo.
Ulim.
Alafu sisi pia unajua tuko built different, eh? Pata raya ni ya National Geographic jo.
Yeah. Mm.
Ishaharibu mpaka grip. Aujitetea it goes back the same. No, yes, it is going to go back the same, but her mind itakuwa mademu jiteteaga na history ati size haimata kwao.
Mm.
Inamata kwao. Nilikuwa na watch, kuna hii movie nilikuwa na watch inaitwa One of Them Days, eh?
Mhm.
So One of Them Days kuna scene fulani ya new dem inaitwa Caesar na Keke Palmer, yes?
Mm.
And kuna hii scene ya Caesar iko na kidude kiluza. So Keke anashinda akimuuliza, kwa nini unapenda hii raya?
Mm.
Udem aongei hijo. Siku moja tu ameenda kucheki udem, ile raya ya nani ya Caesar inatokea jo.
Mm.
Boxer ina hang on to dear life. Boxer ina hang on to dear life. So lazima tu understand madem waga wana settle na sisi.
Yeah.
Unajua ile like you go, but there is always a National Geographic dude out there. So akishaenda huko into the wildlife, kwa nini unatry kumdomesticate?
Mm.
You can never domesticate.
Sasa nani gone wrong, eh?
Yeah. Obviously you cannot domesticate a wild animal. Si ndio? Akishaenda hivyo. So back to Ufala. Ufala, so ume nini dem, why? Because you got your heart broken. These are the things you have to know how to deal with. You got your heart broken. Now your heart is going to cost you. The best deal out of hivi, maybe kile mse aligoogle ni, aligoogle that so far Texas kuna vile wamekuwa wakidedisha wase less and less. So in 2024 Texas ili execute wase kobole, ranking second in the United States behind Alabama. This was the sixth year in a row that Texas had fewer than 10 executions. Acheki. Yeah.
How commit expectation?
Yes. So inakuwaga ni kama in Texas there is an execution once every 5 weeks.
Okay. Yeah.
Si ndio?
Yeah.
So there is that. And alafu ikaendelea.
And it's just, is it just execution ama what's the nature of execution?
Yeah. So reason, factors si ndio kwambia factors contributing to the decline.
Yeah.
The state adopted life sentences without parole, si ndio? Since 2020, more people on death row have had their sentences reduced or convictions overturned.
Mm.
Alafu 9 men wamededi death row before siku yao. Anaweza dedi na stress.
Mm.
Akasuka na kuja. But method of execution kuna kuwaga na choice. So kuna ile unasimama hivi raya zinakupepeta na yes.
Mm. Firing squad. Mm.
Kuna hiyo, alafu kuna lethal injection. Alafu apart from lethal injection kuna kunyongwa. Unajua hivyo?
Mm.
Kuna kunyongwa, alafu kuna gani? Kuna electric chair.
Kiti bado iko? Okay.
Yes, electric chair bado iko. Alafu don't forget, mtu kaga pale with a jury of your peers. In a place like Texas, a jury of your peers will have a lot of white people.
Mm.
Wale wamechoka na crime from immigrants.
Yeah, even maybe victims.
Najua jina yake?
No, would you appear in a jury if or utakaa biased, eh? If a family member was unalived in a similar manner?
Family member hawezi appear.
Awezi?
But a random Kenyan,
Okay. No, like if someone has happened such thing it should happen kwa family yenu.
I think you can still, yeah, you can still appear.
You can still, eh?
But kile najua ni waga ni anyone, unajua hivyo?
Eh, you guy. Yeah.
Like so kama uko there legally, tunaweza shtukia hapa jo, tunangoja hizi raya zetu za Texas akina Maina akina Onsando jo, kumbe wameenda jury duty jo.
Koko tokea pale na kale kanini.
Yeah, kupatia na hii raya.
Katag. Oh.
So at the end of the day swali lazima mtu ajiulize ni, is it worth it? Yes.
Mm,
Hii kitu ni simple sana. Like mtu akicheat on wewe, kama wewe ni dem na huwezi handle, cause madem lazima wajue, like kwa madem inakuwaga mbaya kabisa, inakuwaga like 9 out of 10 dudes I'd say will cheat.
mm, mm,
Understand? Like kwa, and inakuwaga ni kwa sisi ngono inakuwaga ni kitu si readily available, so ikipatikana inakuwa ni something special. Kwa madem iko readily available, wasidanganyike hapa.
mm.
The only reason a lot of men watakuwa put off na dem akikuwa forward ni cause swaga na the thrill of the hunt, si ndio? The same way kuna animals hazidishigi kitu yote zikipata imededi, hata nyoka.
Like nini? Sana sana the big cat family. Hizo is they cannot eat carcasses.
Yeah.
Yeah. Most predators.
Yeah, alafu umesikia hiyo analogy, especially nyoka.
Mm-mm.
Nyoka ikulagi kitu haijadedisha yeye yenyewe.
Eh.
So the same thing, inakuwaga hivyo like kama dem anakupursue alafu akuja na hiyo ngono vibe, kuna ile put inakuputigi off, inakuput off, yani uko zile za sijisikii na hii story juu ya Nini, I'd rather mi mwenyewe ndio ni pursue.
Kuna kwa yuko put down mpaka unaona. Mm. It Yeah.
Yeah, so mademo waliona nini wanajuaga ana drop two hint, ana flirt kidogo, alafu anaenda na anaacha you do the rest, lakini ule uko like eh.
Yeah. Na hata kuambiangi, unajua hizo mameme siku hizi zitokea. Niko like, she told me sijui this zile vitu zinakuhit way later in life.
Yeah.
And she told me that it might rain outside, I would rather sleep. Kamwambia, no, I can hand you an umbrella.
Yeah.
So hizo zile vitu zinakuhit back in life, anakudropisha, anakulay down, yeah.
Zile mahints alikuwa yeah, ukashindwa. Basi sasa hii fala Texas, vile tumesema the only choice hapa ni life imprisonment. Why? Juu ya heartbreak. Like musabaga, like being a man, some of these things zinakujaga tu kwa nini yetu, a heartbreak. Alafu pia usiwai hizi story za kuaga like sijui till death do us apart, hizi ni story inakuaga till ujinga zetu ikuwe hatuwezi tolerate each other, unajua, na ikishafika a certain level, alafu feel na feeling pia una need kuambia dem kuna hii limit ya hivi hivi, unacheki.
Each other anymore, yeah.
Kama mi I think hata kama ni through hinting ama through what, wife hujuaga limits za places vitu anaweza do, na cheating haikuwagi one of them, unajua.
Yeah, of course.
Hiyo inakuwaga like ameusemaga like niende huko nje nipata wife amechukua kile zzz, eh? Sina shida nayo, you're using technology, lakini when you go and you take a dude, that's a whole different.
Sema tu hizo ni Israel vibration.
Yes, Israel vibration, hakuna shida, unajua hivyo, like use science, like hivyo.
Yeah.
The same thing kwa nasema jua you unapata gati ya very rich woman, kama kulikuwa na ule cabinet secretary, ule raya, hii raya iko na dinya wife wa cabinet secretary fulani tutataja, ile masai za Karen, ile raya ilienda piki pamba.
Yeah.
Hiyo raya ilikuwa jinga, nani, ilikuwa jinga, but the more foolish person was the wife, eh? Kuzu wife, the last time niliona, kama siko wrong, I think alikuwa anauza mandazi Jogoo Road. Ile raya kumforgive, yeah, kuna uza mandazi Jogoo Road. So the only maybe silver lining kwake ni raya imekuwa ikistruggle na bills zake. Nilicheki kuna time banks zilikuwa zinatry kuchukua nini, wanatry kuchukua what, like some of the property, but for her to risk a soft life just because of a hard dick ni stupid.
Yeah. Because the dick was soft.
Yeah.
Okay, you choose. Yeah.
Yeah, you have to choose some of these things. We live in the era of wodem Suga Shambi. Pigia Suga Shambi, mwambie nipatie kitu ya zzz.
'Cause yeye alikuwa anasema ati nini hiyo, hata alikuwa na advice dem fulani. Ati sijui umejam kwa nini na ningekuzia kakitu.
Yeah.
Yaani unakuja unavuruga hiyo kitu yako mpaka unasahau mjama.
Lakini pia hizo vitu dem akizibuy, especially dem iko married, vile nimesema, tumia zzz, asitumie the actual. Zile uingiza wanatoa.
Asitumie jembe.
Anaweza tumia ujembe, unapata gajua ni big jo. Ameenda huko ndani akaharibu.
Anakuambia usilime ishalimwa.
Akaharibu.
'Cause yeah, ishapaliliwa, so anakuambia tu babe niko sawa.
Unapata asha nini? Yeah.
But mi sema siku hizi marriage siku hizi wale watu wanaingia lazima kuwe pessimist, na si pessimist ati juu. Yes, you know,
Yes.
whatever you have it's beautiful na nini, but unafaa kuwa aware of zile factors zenye ziko, especially in the modern age.
That's ish happens. Yes.
Everybody is readily available. Job opportunities za men siku hizi, even the globe ina become smaller, si ndio?
Yeah.
So tunaweza toka hapa tuende sijui wapi, mama anaweza toka hapa aende sijui wapi. Sijui job bob siku hizi ziko hivyo.
Yeah, kuna hizi maujinga kaa kina Tinder.
Na yeah, kuna Airbnbs, kuna Uber. Msee unajua akiweka tu phone flight mode utamtoa wapi? Eh? So like ukiingia ujue like shit can go wrong for me in very many ways as compared to kitambo. 'Cause kitambo unajua mother atakwambia, vumilia, but hakuwa na evidence.
Yeah.
Wangekuwa na evidence wangevumilia.
Yeah.
Yeah. So
Alafu pia hiyo time yao like divorce na vitu kaa hizo zilikuwa frowned upon. Why? Because divorce kwa inamaanisha separation. Unajua hivyo? Kwa inamaanishaga like a woman akidivorce ana end up soft life imeisha.
yeah. Yeah.
Saizi dem anakudivorce na soft life yake inaendelea.
Inaenda ina pick up.
Unacheki?
You guy mpaka unaweza pata, yeah, I didn't know her like this, yeah.
Yes, ina pick up. Eh.
Yeah.
Ile design ya nani? Ya Jay-Z na kuwaga, you find another nigga playing football with your son. Eh. Kuna hivyo like another dude can take over and even unajua hizo dudes zina exist hapa nje.
He.
But tukigo back to story ya Mbogwa, the only thing tasema ni It's never worth it. Unajua ingekuwa PTSD aliendaga hizo mawar akajionea vitu za ajabu, naweza understand ile temporary insanity. Una understand? Hizo siwezi judge msee. Unajua kile vitu wao so uonaga. Unaona Etale akikuwa hapa akisema mpaka leo hawezi lala vizuri, atakagi hizo banging sounds, mlango imebangiwa, sijui nini.
Mm.
Kuna hiyo. But heartbreak, like mtu amekuvunja moyo juu ametumia sehemu yake ya mwili wake. Unajua hivyo? Cause unajua hii story ya kulease gari. Mimi unajua kitambo nilikuwa nafikiri ukilease gari unaiown. Unajua kwagi unaiown, unajua hivyo?
Mm.
Yeah. Wachikigize like ukiwatch nini na mse iko majuu unaweza ni correct.
Yeah, like usipo nini sinakuanga repossessed.
Yeah, unaweza ni correct kama uko majuu, but kile nasikiaga ukilease ndae unachukuaga like a license to use it. That's why unaonaga leasing inakuwaga cheap hivyo, inakuwaga like that $350 per month. Na una drive some really good stuff.
Mm.
It's because it's not yours. Hata uko na limits za how far you can drive it. Like hauwezi drive kutoka like this side to uishie mpaka inaitwa nini, uishie mpaka Canada something. Like unakuwaga na hizo limits, eh? And the same thing na time umeoana na mtu ama time uko in love na mtu, you are leasing their body parts, you don't actually own them. Ajib, at any point they can take back what's theirs if they don't feel like first of all unazitumia vizuri ama kitu kama hiyo.
Mm.
So unaweza achwa, na kuachwa si the end of the world. The world still continues. There's still other people. You are 42 years old. At 42, if you can't handle your emotions, you have a problem. This is something you're supposed to master by the time uko 21, 22. Unajua hivyo, kumaster emotions zako.
Mm.
Approach madem, patiwa that heartbreak. Approach dem, achukue simu zako, alafu siku moja akulenge. Mimi nishaipatanaga story. Unajua naambiaga tusikizeni iko nini jo. Nishaipatanaga story ya kuna dem fulani ilimitigi. Unaona Lady S, Lady S alidedi.
Mm. Yeah.
So kuna time fulani Lady S alitokeaga na piste yake fulani Masai za Calif. Dem alikuwa na matako. Itakuwa ni tako si tako. Ilikuwa kabla ni kam ni understand madem. Unajua ukianza kunini madem tutaka the biggest. Yani the biggest, because nafikiri the biggest is the best, si ndio?
Mm. Mm.
With time kuna wasee hupendaga hizo big na kuna wasee huendaga hii kishrink shrink kishrink. Mi sasa nilitoka from loving it to be as big as possible to just having enough. I don't need too much of it, si ndio?
Mm.
Like Vera Sidika is not my cup of tea. You understand?
Yeah. Mm.
So kuna dem alitokeaga, huyu dem nikaanza kumkatia, nikaanza kumkatia. Tukaishia, kulikuwa na show fulani kunaitwa Warehouse I think, ama Live Sound. Naona ya Nation Live Wire.
A live wire. Mm.
So tushaendaga Live Wire pale, alafu jo kuna raya fulani ina work, siku hizi ina work for the county government jo, inaitwa Clemo.
Mm.
Shakatia huo dem.
Clement Rapudo.
Yes.
Yeah.
So wewe mwenyewe jiulize, kuna Mwafrika an upcoming underground rap, alafu kuna Clemo, the biggest producer in the Republic of Kenya at that moment.
Mm.
Hey, gani lilengwa.
Yeah, aliproduce hata nini.
Udem alinizima. Ushaizimwa na dem like 1 minute yuko na wewe ana smile, the next minute ameenda to the next dude.
Mm. Mm.
At this point I'm 22 years old and I handled it.
Mm.
I was not violent with her. Sikumuita malaya, sikumuita nini.
Yeah.
She just made the better choice.
Mm.
She chose Safaricom, the better option. Mi nikabaki hapo nikiwa so, and that's, yes, network yangu ilikuwa U, unaona U.
Like your network was shaky. Ilikuwa
Kuna ile network ilikuwa U ama ile ili close down.
uliambiwa it looks like you have a U problem.
Yeah, that's a U problem. Na nikabaki tu hivyo. And from that early age nilikam kuunderstand hiyo story ya sometimes a woman wants a different person and it's okay.
Yeah. Mm. True. Na pia au they attach themselves to the, nasemanga ni the strongest
Yes.
opposite sex, eh? Yeah.
The strongest mate.
So, strongest mate.
It's evolutionary.
Yeah.
It's evolutionary.
Unakumbuka hata nikiambia nani hapa, nani Polycarp wa Sauti Sol. Nakumbuka hiyo time, I think I was just after high school. Tulikuwa tunafanya that class of stuff. Kuna raya nilikuwa naepesha. Unajua umetoka na hormones there. Ige ni ile ulikuwa unasema una steady hata ukivuka barabara. In the middle of a riot, watu wana occupy parliament, wewe una steady tu. Like kumbuka kuna time kulikuwa na that fracas ya nini? Kuna storm ilikam ikachapa hiyo makeshift studio tulikuwaga nayo hapo.
Hao ndio walikuwa nini huko ndani wakiwa interviewed. And then now tukafosiwa kwenda pale KICC cause kulikuwa na storm. Nikapata Polycarp amedunga huo dem jako jo.
Oh.
Dem ameweather the storm.
Mm. Eh? And this was before Suzanne.
This was before Susanna.
And now try and imagine saizi. Like hata saizi sisi we are podcasters, sindio?
Yeah. You can niliangalia hapo nikaona yenyewe. Unajua kuna ile fight unasema yenyewe, is this not my fight now?
Mm. Yeah.
Hadi weather imeingililia.
Mm. Right now you're a free dude, sindio? Wacha tuseme hivyo.
Yeah.
Right now you're not a single dude. You're not married.
Yeah. Mm.
You're dating this girl, sindio?
Mm.
Umpeleke kwa concert ya Sauti Sol. If one of those three dudes aanze kukatia dem yako, probability you lose your girl is very high, sindio?
Yeah. Mm.
Tutoke hapo tuende kwa Ninja kaa Nyashinski. Probability za kunyang'anya dem ni very high. Lazima ujiulize hizi vitu zote, ujiulize sasa, now am I supposed to react?
Very high, you guy.
I'm supposed to react violently? Like, how stupid is that? Hata tusiende far.
Mm.
Raya ka Omolo inaweza kunyang'anya dem jo. Alafu unajua Omolo pia hawezi react.
Mm.
Inaweza kucombine na kuchape pia. Lakini na wajara imeinua chuma inaweza kuinua.
Uki hata nakompeleka huku huwezi jua kwa room gani.
Yeah. So hizi vitu zote ukisha understand hiyo reality ya unaweza achwa, inafanyaga life inakuwa so simple yani.
Yeah. So sweet.
Alafu we mwenyewe as a man lazima have principles, na the number one principle ni there's nothing more disrespectful dem anaweza kufanyia kama kucheat on wewe.
Mm. Mm. Mm.
The fact that unaweza mforgive itafanya aendelee kukudharau, hata shindo juu iraya ni nini jo.
Yeah. Mm.
Ile inakuwaga the famous saying, at some point ilitoka nje alafu akairudisha ndani.
It slipped out.
Na kama haikutoka nje, na kama haikutoka nje inamaanisha nini?
Alichange position. Oh.
Tafakari ya babu iko nini.
Iko nini.